Nikukaribishe sana Rabaone. Leo tutaongelea masuala ya pesa, masuala ya benki, na nimekuja kujibu swali la dada anayeitwa Roda Erasto. Kupitia masomo yetu haya ya M-Pesa, jinsi ya kuanzisha wakala nini, kuna swali aliliuliza, swali lake hilo hapo. Anadai kwamba yani akitaka yeye kuongeza labda mfano labda ni ana M-Pesa tayari. Sasa anataka kuongeza labda apate wakala wa benki. Nini kinafanyika? Prosesi gani inafanyika ili kuongeza huo wakala wa benki? Ukiangalia nyuma yangu hapa kuna bango kubwa tu la kitabu chetu cha ujasiriamali ni maisha yangu. So kitabu hicho kinapatikana sasa hivi kwa hard copy, ambapo ni kitabu cha makaratasi, unaweza ukatembea nacho, unaweza ukiweka kwenye begi na ukafanya kitu chochote, kwa sababu wengi wamelalamika kwamba soft copy simu zikiharibika mara kitabu kimepotea, mara akikifuta kwa bahati mbaya ndo kitabu kimepotea hivyo. Kwa hiyo tumewasikiliza na tumewaletea kitabu cha makaratasi. Ukipata kitabu hicho tuandikie, namba zinapita chini hapo kwenye screen yako ambao ni 0755912838. Twende moja kwa moja kwenye swali la mfuatiliaji wetu. Kuanzisha wakala wa benki kuna vigezo kadhaa lazima uvifuatishe. Nadhani kuna vigezo vitatu au vinne ambavyo ni muhimu zaidi. Na kigezo cha kwanza ni kwamba lazima uwe umeshafanya uwakala wa M-Pesa, yaani uwakala wa mitandao ya simu, mfano M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, Z-Pesa, Tigo Pesa na mitandao mingine. Lazima uwe umepitia huko. Kwa sababu gani? Kama umepitia kwenye mitandao itakuwa ni rahisi sana kutambulika kwenye mambo ya pesa, kwa sababu umeshawahi kufanya, unajua nini pesa zinavyofanyika, unajua namna inayofanyika. Na hata usajili kama umeenda ulifuatilia kila kitu bila kununua line ya mtu, kwa hiyo hata usajili utakuwa hauna ile haja tena sijui kwenda kwa mwenyekiti, sijui kufanya nini, hapana. Itachukuliwa tu na nili yako ile na kitambulisho, kila kitu kitakuwa umekamilisha. Lakini kama umenunua line kwa mtu, sijasema kwamba hutopata, hapana, lakini nadhani kuna process zingine za kufuatia. Nadhani kuna process zingine za kufuatisha. Kigezo cha pili ni kwamba lazima uwe na leseni ya biashara yoyote ile ambayo ina miaka mitatu. Sawa? Kwamba una leseni ya biashara ambayo ina miaka mitatu au zaidi ya miaka mitatu. Sio kwamba una leseni labda ni ya mwaka huu umekatisha mwezi huu wa kwanza kwamba ndio umeikata leseni hiyo. Hapana. Leseni inatakiwa iwe ya miaka mitatu, ina miaka mitatu. Leseni ya biashara yoyote ile, haijalishi ni biashara gani, ni biashara gani, ili mradi iwe leseni ya biashara na ina miaka zaidi ya mitatu au miaka mitatu na kuendelea. Kigezo cha tatu ni kwamba lazima uwe na mtaji wa angalau, yani mtaji wa kianzio uwe ni milioni 2.5. Sawa? Hii kidogo imekaa tofauti na mitandao ya M-Pesa, kwa sababu M-Pesa hata ukiwa na 500,000 unaweza ukaanza. Lakini hii mitandao ya benki ni lazima angalau uwe na milioni 2.5, ambapo hii ndio itakuwa ni hela nzuri au mtaji wako mzuri wa wewe kuanzisha. Kwa hicho ni kigezo cha tatu. Kigezo cha nne ni kwamba lazima uwe na mashine. Sawa, kuna mashine ile ya kuingiza kadi ambao labda unaweza kuwa unaingiza hela au unatoa pesa, lazima ile mashine uwe nayo. Na mashine ile ni kwamba awali zilikuwa zinauzwa 300,000, mashine ilikuwa unauzwa 300,000, lakini sasa hivi zimepanda zimekuwa hadi kwenye 500,000. Kwa hiyo sasa niweke sawa hapa ni kwamba mtaji wa kuanzia sasa wakala wa benki ni milioni 3 sasa. Milioni 2.5 mtaji na 500,000 kwa niaba ya kununua ile mashine. Kwa hiyo hivi ni vigezo vinne ambavyo ni muhimu sana, lazima uwe navyo. Ila vipo vigezo vingine vidogo vidogo, mfano labda eneo, jinsi labda utakavyokuwa unafanya au mengine madogo madogo, wanaweza wakaenda sasa wakakwambia kule kule benki, au wewe mwenyewe tu unaweza ukajiongeza, mfano labda usafi wa jengo lako au eneo lako, labda unataka iwe na vioo, labda unataka liwe na nini, huo sasa ni wewe binafsi, na pia vigezo vingine vidogo vidogo utakavyoambiwa pale. Sasa kwenye vigezo vyote hivi vinne ambavyo nimesema ni vigezo vinne muhimu, lakini kuna vigezo vingine hapo kati. Ni kwamba kigezo kimoja nadhani ndio kimebeba kila kitu, na hichi ni kigezo cha kwamba lazima uwe umefanya uwakala wa mitandao ya simu. Labda umewahi kuwa wakala wa M-Pesa, wakala wa Tigo Pesa, Airtel, Halotel, Z-Pesa, vitu kama hivyo, TTC. La, hichi ndio kigezo kikubwa sana ambacho kimebeba haya yote mambo, kwa sababu Kwanza ukiwa umefanya huu wakala na ulijisajili kwa njia ambazo ni njia halali, hujanunua line kwa mtu, kwamba ulifuatilia kila kitu mwanzo mwisho, kwao pia itakuwa ni rahisi sana wao kuchukua zile details zote za kwako, kwa sababu haitowapa tena nini zile sijui kufuatilia nini, kufuatilia barua nini, nadhani hakutokuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo ukifika tu na unaonyesha mimi kwa wakala wa kitu fulani au ni wakala wa kitu fulani, wakala wa M-Pesa au wa Tigo Pesa, itakuwa kwao ni rahisi sana. Vitu kama hivyo. Maana niliwahi kumuuliza mtu ambaye nilikuwa namuhoji mimi anipe ufafanuzi, nikamuuliza kwamba kwa hiyo nikiwa sijawahi kufanya uwakala siwezi kupata uwakala wa benki. Akasema itakuwa ni unaweza ukapata, lakini itakuwa ngumu kidogo kwako. Kwa hiyo ndio ile lazima uanze process tena mwanzo. Sawa. Na kitu kingine inawezekana labda ukawa na mtaji kabisa, ukawa na mtaji, ukawa na leseni yako ya biashara, lakini kwa vile kupitia kwenye uwakala wa M-Pesa au wa Tigo Pesa na vitu vingine, itakuwa kidogo ngumu wewe kufanya nini, kufanikiwa. Lakini utafanikiwa, ila ili ufanikiwe kwa urahisi sana lazima uwe mpitia uwakala wa hii mitandao ya Nadhani nimejibu swali la dada yangu Roda Erasto, sijui anatokea wapi huyu, lakini nimefikisha ujumbe kama ulivyo. Kitu kingine kabla sijamaliza niseme kwamba mimi wakala wa benki sijawahi kufanya. Sawa, kama wakala wa benki sijawahi kufanya, nimefuatia tu kuulizia watu na nini kinafanyika, nini wanafanya, na nimemuuliza mtu ambaye yeye ana yani nadhani ni benki zote anazo, sijui Amana, sijui nini, sijui nini, sijui nini, zote anazo. Kuna swali lingine labda mtu anaweza akauliza, nikishapata sasa labda nina mtaji wangu na nina hiyo leseni, nini nitaenda nikachukua labda benki zote au la? Hapana. Kule uta approach benki, yani utakaribisha benki ambayo wewe binafsi yako unaitaka. Mfano labda inawezekana NMB, inawezekana labda ikawa CRDB, inawezekana labda ikawa NBC au TDP au TPC. Yani benki ambayo wewe unaiona kwamba hii ndo nataka niifungue, hiyo ndo benki unaenda kuapproach wewe kwanza. Unaianzia kwanza ile benki, alafu mtaji ukiongezeka au namna utakavyokuwa unaendelea huku mtaani, baadaye tena utaenda unachukua tena benki nyingine. Hivyo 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 utajikuta labda una benki hadi tatu, una benki labda 4 5, labda una Amana, una Akiba, una benki ya Zanzibar, una sijui CRDB, una NMB, una TPC, una vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uanze na benki moja, alafu utakuja unaongeza benki zingine hapo baadaye. Yaani baadaye, yani unaanza na benki hii, alafu baadaye unaongeza benki nyingine, alafu baadaye unaongeza benki nyingine. Hicho ndicho kinachofanyika. Maelezo haya nimeyatoa kama nilivyoyapewa, kwa sababu mambo ya benki au wakala wa benki sijawahi kufanya. Lakini baada ya kupata ulizo au swali kutoka kwa mfuatiliaji wetu, na mimi nikaanza kufuatilia, na nilichokifuatilia ndo hiki ambacho nimekiwasilisha kwenu. Niishie hapo. Ni vyema zaidi ukasubscribe. Ukipenda video hii basi usikose kulike, unaweza ukasambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Pia unaweza ukajiunga kwa kugusa kitufe chekundu hapo chini. Mimi ni kijana Nassor wa Rabaone, tukutane kwenye video zinazofuata. Kama una swali lolote au una kitu chochote unataka kujuzwa, basi tuulize, tutakifanyia kazi, alafu tutakuja kujibu hapa hapa Rabaone TV. Karibu.